Wiki hii katika Wito Wangu.
Baada ya kumaliza form 6 nikafaulu tena, nikachaguliwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilichukua miaka 3, alafu baada ya hapo ndo safari ya wito ikaanza. Nilikuwa si mtu wa kutoka tangu nyumbani, ilikuwa ni kama pembe tatu.
Mm.
Kiukweli mama alikuwa mkali.
Mm.
Alikuwa mkali na yani mpaka uombe ruhusa kwanza ilikuwa ni kujiuliza kwanza.
Mm.
Na nilikuwa napenda sana kwaya. Ni mwanakwaya wa Familia Takatifu St. Joseph. Sikuwa na tabia ya kwenda disco, concert. Nilikuwa nazisikia.
Yeah.
Yani welcome first year.
Na kipindi hicho yani kipindi ambacho unanitajia wewe ambacho umepita pale UD ndicho kipindi ambacho maconcert yalikuwa yanaanza kuandaliwa. Kwa hivyo yalikuwa na shamra shamra nyingi.
Kabisa. Nyingi. Mama si kwamba aliniambia basi ingia utawani, alikuwa anajitahidi sana kuniletea vipeperushi. Kwa kweli nilikuwa na si hata kuangalia nilikuwa siangalii kwa sababu wazo halikuwepo kabisa kabisa.
Alikuwepo kabisa.
Ni daima nilisema lakini mimi sijisikii kama niko tayari kuwa sister. Kwa hiyo na sikupenda kufanya kitu kwa ajili ya mtu. Nikashangaa nikasema, lakini nataka kuwa sister lakini sio wa staili hii. Mtu kukufuata kukwambia anakupropose
Anasema tu moja moja nakupenda, yes.
na ningependa kukuoa na nini.
Mm.
Walitokea, sio chini ya watatu wanne walitokea.
See.
Lakini niliwaambia subirini kwanza nimalize chuo.